Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kama ikitokea hiyo, watuandalie pambano, mazungumzo yetu huko kwenye soka. Sasa tuje tukutane ulingoni hapa, nimchakaze Manara mapema kabisa kweupe, walau Watanzania waone kwamba hawa watu kumbe wako kwenye soka, lakini pia wako kwenye masumbwi, waone namna ambavyo nitamtoa knockout Manara mapema kabisa, tena ndani ya raundi moja tu, pengine hata sekunde 5 zisifike, Manara tayari chali. Watuandalie pambano hilo, nina hakika Watanzania watajitokeza kuja kutuangalia.
Ya kwanza.
Raundi ya kwanza tu Manara hana meno. Nina hakika ikitokea kwamba wameandaa pambano hilo.
Ebana, natumai imeweza kumsikia Masau Bwire bila tone la shaka akiweza kutanabaisha suala hilo la kuweza kuandaa pambano la ngumi baina yake yeye na msemaji wa klabu ya soka ya Simba, huso mwingine ni Haji Sunday Manara. Masau Bwire aliyatoa maneno hayo wakati akifanya mahojiano kwenye pambano ambalo lilihusisha bondia kutoka Tanzania, namzungumzia Hassan Mwakinyo pamoja na bondia anayejulikana kwa jina la Timpai, ambao lilifanyika kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, na Mwakinyo kuweza kuibuka na ushindi wa pointi za mezani. Kwa hiyo ni kitu ambacho baada ya pambano Masau Bwire aliweza kuulizwa komenti yake nini kwenye pambano lile, lakini mwishoni akaweza kuulizwa kama ataweza ikitokea wadhamini wakaandaa pambano hilo ataweza kupambana na msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara katika ku raise fund mbalimbali ama zile tunaita charities kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Masau Bwire akasema yeye yuko tayari, kama ulivyoweza kumsikia hapo, yeye yuko tayari muda wowote, saa yoyote, endapo pambano litaandaliwa dhidi ya Haji Sunday Manara, basi ataweza kuibuka ulingoni na atamtandika kama alivyojinasibu hapo, atamtandika na raundi ya kwanza tu. Haji Manara hatochukua sekunde, ataweza kumtandika kwa knockout na kuweza kumngoa meno yake. Hayo ni maneno ya Masau Bwire, sio maneno yangu, kutokana na interview ambayo ameweza kufanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeona, sijui wadhamini mbalimbali wa mapambano haya watakichukuliaje, lakini ni kitu ambacho kinaweza kutumika kama kufanya charities kwenye jamii, kama jinsi ambavyo tumekuwa na experience ama tunakumbuka baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Kuna tamasha kubwa kabisa la Alikiba pamoja na Samata linalofahamika kwa Samakiba Foundation kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Kipindi kile huwa tamasha hilo linafanyika uwanja wa Taifa na mechi zinakuwa zikichezwa pale baina ya watu maarufu mbalimbali ambao wanakuja kujumuika, hata kama wengine sio wachezaji wa mpira pase, lakini wanakuja kujumuika na wacheza mpira. Lengo ni kutengeneza kiasi fulani cha fedha ambacho kitaweza kurudia kwenye jamii, ambapo hiyo Samakiba Foundation imebase zaidi kwenye mambo ya kielimu na kuboresha elimu zaidi. Lakini pia tulishuhudia kulikuwaga na tamasha la Matumaini ambalo tamasha lile lilikuwa likikonga nyoyo za mashabiki wengi hapa nchini Tanzania, kwa lilikuwa likishuhudia watu maarufu mbalimbali walikuwa wakijumuika kwenye tamasha lile la Matumaini lililokuwa likifanyika Julai 7 kila mwaka, na lilikuwa likikonga nyoyo za mashabiki wengi sana kwa sababu lilikuwa likikusanya watu wa ngumi wanakwenda, watu wa michezo, mpira wa miguu, watu wengi, yani kila aina ya watu ambao ni maarufu kwenye jamii wanajumuika kwa pamoja kwenye kushiriki tamasha lile la Matumaini. Na mara kadhaa lilipofanyika alikuwa kipindi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amemaliza muda wake, hapa namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, ndiye alikuwa mgeni rasmi kwenye tamasha la mwisho la Matumaini ambalo lilifanyika kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, na tulishuhudia aliweza kupiga penalty ile katika kuashiria uzinduzi wa tamasha lile la Mapinduzi. Ni kitu ambacho kilikuwa kinafanywa kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, kwani mapato yote ambayo yalikuwa yakikusanywa kwenye uwanja wa Taifa siku zile yalikuwa yakienda kwenye kuhudumia jamii mbalimbali ambazo zinawazunguka Watanzania. Kwa hiyo kitu ambacho amekizungumza Masau Bwire pengine kinaonekana ni cha mzaha ama ni cha kijinga, lakini kwa mtazamo mwingine kinaweza kufanyika na kikaleta manufaa kwenye jamii ambayo ya watu wanaomfuatilia Masau Bwire, lakini pia jamii ya watu ambao sana wanamfuatilia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, ambao sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram wanakaribia milioni 1.2, zaidi ya watu milioni 1.2 kutoka sehemu mbalimbali Tanzania na duniani wanamfuatilia Haji Sunday Manara. Kwa hiyo kikiandaliwa kitu kama hicho itakuwa ni fursa kwa watu hawa wawili ambao pengine hawajawahi kutoa shilingi zao ama nguvu zao zozote kwa jamii, lakini kwa Kitu hicho kinaweza kikasaidia kupata fedha na kuweza kurudisha kwenye jamii, kitu ambacho kinaweza kutoa matumaini kwa watu wengine ambao wamekata tamaa na kuweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine wadhamini au waandaaji wa mapambano ya ngumi ama watu wanaohusika na mambo ya entertainment wanatakiwa waweze kukiangalia kwa jicho la pili. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu, Masau Bwire amekuwa ni mtu wa maneno sana na alikutana na Haji Sunday Manara wiki iliyopita wakati Simba ilipokuwa ikicheza na Ruvu Shooting, wakaweza kucrash kidogo kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari. Kwa hiyo ni kitu ambacho Masau Bwire alikuwa anajaribu kama kutaka kumovertake hivi Haji Sunday Manara, kwa sababu wiki iliyopita Manara alionekana kumshinda Masau Bwire kwenye maneno ambayo walikuwa wakirushiana kuelekea mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo sasa Masau Bwire amechokoza tena moto, amewasha tena moto. Sasa sijui Haji ataweka caption gani kwenye ukurasa wake wa Instagram ama Facebook ama mitandao mingine ya kijamii kuhusiana na swala hili la Masau Bwire. Sijui atakuwa tayari kuweza kupambana na Masau Bwire au sijui atamkacha Masau Bwire, hatujui. Tuendelee kusubiria feedback kutoka kwa Haji Sunday Manara kuhusiana na kauli hii ya Masau Bwire ambaye yeye ni msemaji wa klabu ya soka ya Ruvu Shooting inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo so far hichi ndicho ambacho nimeona nikusogezee kwa muda na wakati kama huu kutoka kwa msemaji huyo wa Ruvu Shooting ambaye kidogo amebwata kuhusiana na pambano la ngumi baina yake yeye na Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa hebu wewe kama mtazamaji, mashabiki wa michezo, hebu niachie comment yako wewe, unadhani pambano hili liweze kuandaliwa na unahisi kati ya Masau Bwire ambaye yeye maneno ni mengi sana kwenye mdomo wake pamoja na Haji Sunday Manara ambaye pia na yeye haishiwi maneno kwenye midomo yao, hivi hao watu wakikutanishwa kwenye ulingo wa mapambano ya ngumi, unahisi nani ambaye ataweza kuibuka kidedea? Unahisi Masau Bwire atabebwa na maneno yake ama unahisi Haji Sunday Manara atabebwa na maneno yake? Na unahisi je, likiandaliwa pambano hili litaweza kuleta faida yoyote kwenye jamii ya Watanzania ama wapenda soka ambao wamekuwa wakiwafuatilia Haji Sunday Manara pamoja na Masau Bwire?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.